Na mtazamaji, tuzidi kukujuza taarifa pindi tu zinapochipuka. Kwenye taarifa nyingine, wito umetolewa kwa jamii kutowaficha na kuwadhalilisha watoto wenye ulemavu ila wawape nafasi sawa ya kupata elimu na kujiendeleza maishani sawa na watoto wengine, kwani wenye ulemavu wana uwezo wa kutekeleza mambo ambayo si ya kawaida. Wakizungumza katika eneo la Nyali wakati wa hafla iliyowajumuisha pamoja watoto takriban 3,500 wenye ulemavu na wasio na ulemavu, wafadhili wa hafla hiyo walidai kuwa ni bora kila mzazi awajibikie mwanawe na kumpeleka shuleni ili apate masomo.
Children with disabilities across the coastal region, all the way from Lamu, Lunga Lunga, Taveta, Kilifi. We've gathered here today. As you can see, there's lots of fun, music, dance, bouncing castle, acrobats. So far, as you've seen, that is sunshine really.
We've seen in the world people with disabilities being the best of innovators in technology and in many other areas. And I'm very glad that the school that Mombasa Cement is running is giving kids that opportunities to excel in whichever field they are good at. And we as Rotarians, that is one of the areas of focus, basic education. And that's why we're here today, and we are continuing to do this in other parts of Kenya to make sure that we also create awareness that when the kids are disabled, it doesn't mean that they are not able. Give them an opportunity. Treat them like other kids.
Wajienjoy, wacheze na waone kwamba community inawapenda. Na tena mtoto mdogo kama huyo mwenye ako skuli akikutana na mimi namwambia mimi nacheza na wewe, lakini nimesoma nimefikia kiwango hiki, pia nina motivate. Anataka kuona kesho yeye anaweza kuwa nini.
Tuangazie taarifa nyingine. Baraza la